Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, nadhani kama wewe ni mtumiaji wa mtandao wa TikTok, basi obviously utakuwa umekutana na hizi picha ambazo zinaonyesha Rolls Royce Cullinan ya blue ambayo imebondeka, yani imebonjoka kweli kweli. Kwa kifupi ni kwamba tunavyofahamu kwamba hapa Afrika Mashariki au tuzungumzie tu hapa Tanzania ni kwamba Rolls Royce ya blue aliyenayo ni Diamond Platnumz peke yake. Kuna Rolls Royce nyingine kibao za kijivu, nyeusi, zipo nyingi sana hapa Bongo, lakini ya blue yuko nayo Diamond Platnumz. Sasa hii bwana imeandikwa kabisa mpaka plate number pale mbele imeandikwa jina Simba. Ni moja kati ya Rolls Royce ambazo ni very famous, very popular hapa Tanzania na huku mtandaoni bwana, kwa wale watu ambao wanatumia TikTok ni kwamba kuna habari nyingi sana zimesambaa zikiwa zinaeleza kuhusiana na ajali mbaya ambayo imemkuta Diamond Platnumz, huku akiwa wameonyesha na kusambaza picha ya ile gari aina ya Rolls Royce ya blue ambayo imebondeka bondeka. Umeona eh? Kioo kimepasuka, taa ya kushoto imepasuka, bonnet yenyewe pia imepinda, imebondeka vibaya mno. Sasa hii bwana, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kama unavyo kwamba TikTok huko bwana, kumekuwa na mambo mengi sana ya ajabu ajabu. Watu wengi sana wamekuwa wakizusha sana habari hususan hata za misiba. Tumeshaona kwamba huko TikTok watu wamekuwa wakizusha kwamba kuna watu wamefariki, wasanii hususan utasikia, yaani ukipita TikTok kila baada ya wiki lazima utakuta kuna habari na trend kwamba msanii fulani maarufu amefariki japokuwa yuko hai. Yani wamekuwa wakizusha sana watu ambao wanatengeneza content huko TikTok. So hicho ndo kitu ambacho tumekiona huku mtandaoni, na kwa hii hapa bwana, pia ni habari ambayo haina ukweli wowote, ni habari ambayo inapaswa kupuuzwa, kwani Diamond Platnumz au WCB, uongozi, kampuni kwa ujumla hawajatoa taarifa yoyote ile kuhusiana na ajali yoyote ile ya gari hiyo aina ya Rolls Royce ya Diamond Platnumz au yeye mwenyewe Diamond Platnumz kwamba amepata ajali. Lakini kwa mujibu wa watu wa TikTok bwana, wameedit picha kiasi kwamba wameripoti kama vile peji kubwa nyingi sana, vyanzo vikubwa sana vya habari huko mitandaoni. Kama kwa mfano hapo kuna page hapa, kuna picha hapa wameiedit, inaonekana kama vile Wasafi wenyewe wameandika kwamba Diamond Platnumz amepata ajali mbaya, jambo ambalo si la kweli. Alafu pia chanzo kingine cha habari ambacho kinaaminika hapa Bongo kama vile Millard Ayo, tena wameandika kabisa mpaka tarehe. Kwa mfano hapa kuna habari hapa imeripotiwa, imeandikwa kabisa eti ni tarehe 3, yani siku ya jana tarehe 3 Julai, Dar es Salaam mwaka 2025, wakiwa wameandika pale Millard Ayo updates, ambapo pia hii ni editing tu, kuna watu wameedit hii posti, inaonekana kama vile ni Millard ndo ameposti, lakini si kweli, Millard hajaposti hizi habari kwamba eti gari ya Diamond Platnumz imepata ajali. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapo ameandika kwamba Diamond amepata ajali mbaya. Haya, so hizi ni habari ambazo sio za kweli na hii issue tumeifuatilia mara tu baada ya kuzipata hizi picha, tukagundua kwamba hizi habari hazina ukweli wowote. Umeona bwana eh? So hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page imesema kwamba bwana, nyie mmesikia tu, ila TikTok kiukweli imekuwa kama Facebook jamani. Naona watu wameamua waanze kuzusha vitu ambavyo havipo. Umeona hivi vitu zamani tulikuwa tunavionaga sana Facebook, lakini siku hizi hivi vituko vimehamia TikTok. Haya, page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kuhusiana na hiyo issue the same, lakini at the end of the day wadau mbalimbali wa habari hapa Tanzania, kwa mfano kama Elmando amepost hiyo hapo, akasema kwamba bwana Diamond yupi huyu? Ni Diamond au Diamond Karanga? Sema bwana, mitandao watu wana vituko, yani wenetu mmechanganya kati ya Diogo Jota na Diamond. Huenda ukweli tusiupuuze bana, ili kufanya tuwaamini wakachukua mpaka logo za Wasafi wakazipachika hapo, ila wauni kweli wana vituko. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile ni kwamba hapa wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hizo habari ambazo zimesambaa huko TikTok au vibwana. Kwa mfano kuna huyu hapa Haja amekuja ameandika kwamba bwana, mbona hicho chanzo hakijaposti hii taarifa, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine yani kwamba au Wasafi wenyewe, japokuwa hapo picha ukiitazama inaonekana kama vile Wasafi ndo wameposti au habari hiyo imetoka Wasafi, lakini ukipita katika peji zote za mitandao ya kijamii za Wasafi hawajaposti hiyo taarifa. The same pia kwa Millard hawajaposti.
Kwa hapo watu wengi sana wamekuja kucheka, wameona kwamba okay, ni mambo ya vibonzo na siku hizi vibonzo tulishazoea ni Facebook, lakini siku hizi bwana vimehamia TikTok. Haya, mwingine huyu hapa anaitwa Ginger Liquor Store anasema kwamba bwana, kweli Diamond anabidi kusali sana, yani mpaka watu wanamtungia ajali, hii ni too much. Umeona eh? Kwa mtu kwamba kwa nini Diamond wanamsingizia vitu vya namna hii? Kiukweli Mungu amlinde huyu brother. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, kwani Baba Levo yeye mwenyewe anasemaje kuhusiana na hili swala? Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, bosi wangu kapona kweli? Huyu amekuja kuuliza. Kwa mtu kwamba bwana, waende wakamuombee mwamba. Kwa nini wanamuombea mwamba mabaya eh? Baada ya kuona vitu vyake vinazidi kunoga na milango Mungu anazidi kuifungua kwake. Ehe. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, itabidi Baba Levo alichukulia hili swala hatua za kisheria, amshtaki huyu mtu aliyesambaza hizi habari. Haya, kuna mtu hapa amesema itakuwa wamechanganya hawa jamaa. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ngoja Baba Levo aione hii tuone atazungumza nini. Umeona? Kwa hiyo watu wengine hapa wanasubiri waone Baba Levo akiona hizi habari ambazo zimezushwa huko TikTok atazungumza jambo gani au atakuwa na lipi la kuzungumza kuhusiana na hizi habari za uzushi ambazo sasa hivi bwana ukipita huko TikTok unakutana nazo. Umeona bwana eh? Haya, mwingine amesema kwamba bwana alisharudi kwani Diamond? Huyu ameuliza. Of course Diamond amesharudi kitambo kidogo. Yupo hapa town kwa muda kidogo sasa hivi, lakini ndio hivyo tena, wabongo wameshaanza kutengeneza au kupita na upepo wakidai kwamba mwana amepata ajali na Rolls Royce yake. Kwamba bwana huyu mtu anayesambaza hizi habari kiukweli anatupalizia tu mabando yetu bure. Kwa mtu kwamba bwana TikTok kwa kina Aviola hao ndo ameamua watupostie huu ujinga. Kwa sababu bwana huu ni uongo bwana, mzee Simba yuko poa kabisa jamani. Kwa mtu anasema kwamba bwana ushaanza jiharibia. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana mtu amtangaze baba yake ndo amefariki, ila sio huyo mwamba. Hebu acheni hizi mambo tutazinguana walai. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana na hatopata ajali yoyote ile kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa wamekuja kumwombea. Kwa mtu kwamba bwana kiukweli hili swala tunakemea alitokuja kumkuta Simba hata siku moja. Kwa mtu kwamba bwana watu wapumbavu kweli yani. Habari za joto ameamua mmixie Diamond umaumo. Kuna mtu amesema kwamba bwana mbona mnawaachilia sana hawa, kwa nini msiwachukulie sheria? Kuna mtu amesema kwamba kiukweli Diamond ni content. Yaani hakuna mtu yoyote yule wa social media atafanya kitu bila kumuhusisha Diamond. Mwamba ni wa moto kweli kweli. Then baadhi ya watu wanajifanya kama vile wanamchukia wakati wanakula kupitia jina lake. Mambo hayo. So hizo ni habari ambazo zimesambaa huko mitandaoni kuhusiana na hizo picha ambazo zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yupo, sorry, zikiwa zinaonyesha gari ya Diamond Platnumz kama vile imepata ajali kwa namna moja au nyingine. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, na tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.